Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama, lakini kubwa kama nilivyoongea mara kwanza nikasema Kenya siwafahamu, kwa maana tumekuja kuingia kwa tahadhari kubwa ili tuwaone kwanza ndani ya dakika 20 mpaka 30, then tutajua sisi tunafungukaje. Lakini bahati nzuri ndani ya dakika 15 tukajua wakoje, tukawa tunaelekeza sasa kulingana na kile tulichokifanya mazoezini, na matokeo yake nikaweza kupata hizo alama tatu.
Maswali? Yes.
Kocha, mimi naitwa Maendaenda kutoka Ifata TV. Timu yako imekuwa ikicheza vizuri sana hasa baada ya dakika 25 hivi ilikuwa inaonekana iko strong sana, lakini upande wako wa kushoto ambako alikuwa anacheza Odilia kulikuwa na makosa mengi sana madogo madogo ambayo yangeweza kuathiri hata timu kupoteza mchezo wao hata kuconcede goli, hasa hata dakika za kipindi cha pili tumeona, lakini huyu mchezaji amekuwa amecheza kwa dakika nyingi zaidi ya 66 hivi mpaka anakuja kutolewa nje. Ulikuwa hujaona makosa ya huyu mchezaji, lakini pia tumeona baada ya kutolewa nje ni kama aliondolewa kwenye eneo lake ile benchi pale kwa Machela, hali yake ikoje?
Cha kwanza niseme kwa sasa naendelea vizuri, lakini kubwa kwenye mpira siku zote hawezi mtu akaamka siku zote kawa Jumatatu Jumanne. Kwa hiyo tulitegemea na yeye kwa sababu ni mchanga na hajawahi kupata mechi, ndo kwanza ameanza. Kwa hiyo tulitegemea akacheza dakika zake, lakini bado still yeye mwenyewe akawa anasema hajisikii vizuri. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku tukafanya sub. Lakini yote kwa yote, kwa sababu wote ni wachanga wanajifunza, kwa hiyo sehemu ya kukosea ndio sehemu ambayo inaweza kanifanya mimi niende kwenye uwanja wangu wa mazoezi nirekebishe ili tuende vizuri zaidi.
Swali lingine? Yes.
Naitwa Jenny Kisha, natokea Wasafi Media. Coach, hongera.
Asante.
Mara kadhaa umekuwa ukifanya vizuri na JKT Queens, lakini pia kuwa na mchezaji aina ya Winifrida Gerald mara kadhaa ambaye anakuwa anakupa matokeo mazuri, hii inakuwa ni faraja kiasi gani na ni kitu gani ambacho huwa unamwambia kuhakikisha kwamba career yake inazidi kukua?
Ndio. Kiukweli kina Winnie wako wengi, lakini Winnie amekuwa bora zaidi kwa sababu tunamtumia kwenye hata timu yetu ya senior kubwa. Yaani ni mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo unapotoa au unapokaa mazoezini ukampa maelekezo na ukamwambia kwa tunahitaji wewe msaada wako, kwa sababu naamini Winnie kwenye mbio skills zake ni nzuri, kwa hiyo anaweza chochote kikatokea, na ndio maana ukiangalia mara nyingi anachezewa faulo, timu inapata faida pia.
Yes.
Naitwa Hebron kutoka FNS TV. Kocha, mpinzani wako kwa maana ya kocha wa Kasi amezungumza kuwa wametengeneza nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia.
Ndio.
Maana yake kama wanaweza kutengeneza nafasi kwenye eneo lako la ulinzi, bado kuna changamoto kwenye eneo la uzuiaji licha ya ushindi ambao umeupata. Pengine umeliona hilo kwa upande wako kiufundi?
Ndio. Nimeliona kwa sababu niseme wale ni wachanga, wanatakiwa kila siku ili makosa yajitokeze na ili twende tukafanyie kazi uwanjani. Kwa hiyo naamini tumecheza vizuri, lakini makosa ni yapo mengi. Kwa hiyo tutarudi kwenye kiwanja chetu cha mazoezi, tutarekebisha kwenye kila idara ili kuhakikisha mechi inayofuata ili tuje kuwa bora zaidi.
Swali lingine? Yes.
Mchezo wa kwanza umeibuka na ushindi wa goli 3 kwa faida kubwa sana ikiwa nyumbani, lakini pia kuna michezo mingi inafuata. Tutegemee matokeo mazuri kadri ulivyoanza leo, lakini pia tutegemee kitu gani zaidi kutoka kwako, malengo ya kubeba ili kombe kulisalisha nyumbani, unahisi inawezekana?
Kiukweli malengo mazuri yanawezekana, kwa maana ya ni kutengeneza mipango kuhakikisha tumeanza vizuri kwenye hii, lakini naamini kwenye kila mechi tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini kubwa ni vema tupambanie kwa sababu ni kwa mara ya kwanza na inachezwa kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo sisi na wale wenzetu tunatakiwa tupambane kuhakikisha kombe linabaki nyumbani. Lakini kubwa kila mtu kiu yake anatamani kuwa ni bingwa katika mashindano haya.
Yes.
Kocha, timu yako ina mchanganyiko wa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, lakini pia kuna wachezaji ambao wamecheza michuano mikubwa kama Winifrida Gerald, michuano ya ngazi ya Afrika, si mageni kwake.
Ndio.
Kwako hii ni strategy ya kuwatumia wachezaji wa namna hiyo, na ni rahisi kiasi gani kuifundisha timu ya namna hiyo?
Kikubwa JKT wametengeneza mazingira ya kuna senior na au kama hivyo unavyoona under 17, lakini wote wapo kwenye mfumo wamesajiliwa. Kwa hiyo ninapo wote nawatumia mazoezini, na ilipotokea hii, kwa hiyo nikatenga wale under 17. Kwa hiyo ndio maana unaona tofauti, hata Winnie anatumika kote Unamuona kuna Lydia anatumika sehemu zote. Kwa hiyo hiyo ni chachu kwa wale wengine ambao hawajawahi kupata nafasi kwenye senior kubwa, wanaona kitu ambacho hakinawezekana kwenye mashindano hayo, wapambane ili kwenye senior na waendelee kupata nafasi zaidi.
Swali lingine? Swali lingine? Hakuna. Kocha, asante.
Asante sana.
Timu yangu imecheza vizuri, tume create a lot of chances though tujaweza kuscore, more especially first half na pia second half, but it's a young team, tunaendelea kubuild, but tuko hopeful that tuko still na matches mbili, so tutarekebisha mahali hatuja get right.
Maswali? Yes.
Kocha, mimi naitwa Maendaenda kutoka Ifata TV. Timu yako kwenye dakika 20 za kwanza ilionekana kuchukua mchezo na kukaribia hata kupata goli, lakini wachezaji wako walikuwa wanaonekana kama wana kitete, kama wanatetemeka wakikaribia lango la timu pinzani. Nini tatizo na kwa nini pia mlipoteza umiliki wa mchezo baada ya dakika 20 za kwanza?
Of course venye nimesema game ni football is a game of chances. Ukipata chances zako ukose kutumia, of course opponent watatumia. So approach yetu ilikuwa tuanze more of attack na tume create a lot of chances though tujaweza kuzitumia. Pia second half tume create, but going forward still tuko na kitu ya kuwakia. Ni composure tu players wangu lack, na venye nimesema ni a young team that tuna build na hopefully wata get it right.
Yes.
Naitwa Jane Kishai, natokea Wasafi Media. Kocha, kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kucheza na JKT Queens siku ya leo hadi kupoteza kwa 3-0?
Of course ni team mi sijui venye nacheza, mi najua venye team yangu inacheza. Of course it's a good team venye nimewaona, but football venye nimesema is a game of chances. Of course pia si tumepata zetu tujaweza kuzitumia, hao wamepata zao wametumia, so that's football.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Kocha, asante.
Shukran.